Cheusi, mambo gani unaniletea haya? Hii ndio hekima unaamua kunionyesha, si ndio? Kiko wapi? Ina maana macho yako yaoni vizuri ya? Sikiliza nikwambie Cheusi. Kama nakupa kazi, alafu huwezi kufanya hiyo kazi, ni bora kuachana na hiyo kazi. Siku nyingine usiletee upuuzi kama huu. Tano.
Mkuu wa ngome hii, nimepata taarifa kwamba ile familia inafanya tambiko kesho mkuu.
Cheusi, umewasilisha swala zuri sana. Hakikisheni yule nyoka tuliomwandaa kwa ajili ya hili swala anafika sehemu husika.
Sawa mkuu.
Na wale watu tulioandaa kwa ajili ya kukamilisha hili zoezi, hakikisha wanafika pia kwa muda husika.
Sawa mkuu.
Nenda kafanya maandalizi.
Kakula kakula kaukalange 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 kakula kaukalange kakula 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 kakula kaukalange.
Mkuu, yani hata sielewi nafanyaje. Sasa mimi watanionaje? Watanichukuliaje? Eh?
Ila mimi nimeshawapa kila kitu, mipango yote tayari nimeshawapa. Kama kushindwa mmeshindwa nyinyi. Sasa sijaona sababu inayofanya wewe kuja kulia mbele yangu.
Mdogo wangu mkuu wa ngome atatokaje kwenye ile hali?
Unataka kuniambia kwa mimi ndio nimeshindwa ama nyinyi ndio mmeshindwa?
Naomba mkuu wa ngome msaidie. Mdogo wangu yuko kwenye hali tete sana. Nakuomba uingie mwenyewe. Tena ikiwezekana, naomba hili jambo uliingie wewe mwenyewe. Nakuomba.
Ndio basi, subiri. Wewe nenda kapumzike. Nitalifikiria. Usilie kupitiliza basi.
Sawa. Sawa mkuu. Nashukuru.
Unaweza ukaenda.
Koni, mbona hamjaja na mhusika hapa?
Mkuu wa ngome hii, tumekaa sana kwenye ule mti bila mafanikio yoyote, na ndio maana tumeamua turudi.
Mnataka kuniambia kuwa hakufika kwenye eneo husika?
Ndio mkuu wa ngome hii.
Toeni taarifa kwa wenzenu na wahitaji usiku. Naona sasa hivi tumekuwa wadanganyifu sasa, si ndio? Sangu, na wewe unaamua kunidanganya mimi?
Hapana mkuu.
Una maana gani kusema hapana? Maana hakuna uthibitisho kwa yale ambayo uliyasema. Mtoto yuko wapi?
Hapana. Mkuu wa ngome hii, nilifuatilia kila hatua, lakini tulipofika njiani kwenye mazingira ya kutatanisha, yule mtoto alipotea. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi hata nyumbani kwao hawajui yuko wapi. Nao wanamtafuta.
Unataka kuniambia wakati ulikuwa ni ule ule ila mtoto alipotea njiani?
Ndio.
Inawezekanaje? Tusikilizane kwa makini. Kuanzia sasa kila mmoja achukue jukumu kuhakikisha tunampata yule mtoto. Maana chochote kilichopo ndani ya hii dunia ambacho kinagusa hii ardhi basi huwa kiko chini yetu. Kuanzia muda huu kila mmoja atawanyike akafanya hili jukumu.
Ndio.
Ndugu yangu, pole na majanga. Pole ndugu yangu. Mimi mwenyewe niliposikia hizi taarifa, kiukweli mwili wangu uliishiwa sana nguvu, na moyo wangu pia uliingia na hofu. Kwa hiyo sasa mmefikiaje?
Dada, hapa unavyoniona sielewi chochote. Sielewi chochote. Sielewi nianzie wapi. Yaani sielewi. Toka ile siku mimi sipati usingizi.
Usimkufuru Mungu. Vipi kaka?
Kaka ndo ametoka. Amesema atafuatilia, atanijulisha kitakachotokea, kitakachoendelea. Dada, unakumbuka nilopitia mpaka napata ile mimba. Mwanangu amekuwa sasa hivi, alafu inakuja kutokea haya, naumia.
Ila nipo huru.
Mtaalamu, umeshakuwa kama ndugu sasa. Shida zangu nyingi unanitatuliaga. Alikufanikiwa wakati tunaelekea kwenye hicho kizinde, njiani kilichotukuta hata sielewi, hadi nahisi kuchanganyikiwa sasa.
Wanani wile wile kaburi langu wandela, wanani wile wile kaburi langu wandela. Baniani, ngondo hiyo. Usije ukaniletea upupu, ukaniwasha na mimi. Ila we nenda. Kesho nitakupa majibu.
Mganga, nina hofu kwa siku ya leo. Hasa nikiondoka bila kufanya chochote kile, unahisi itakuwaje mganga?
Kaja, kaja huyo, kaja kwa kusikia.
Amekuja kisirisiri huyo na upanga majamvia huyo. Amekuja kisirisiri huyo na upanga majamvia. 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 Oh, amekuja kisirisiri huyo na upanga majamvia.
Nilopitia yamefika mwisho.
Kilangizi mwanangu,
Abe mama.
nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Si umesikia ndugu yako amepotea?
Ndio mama.
Ehe, kwa hiyo wewe sasa hivi hizo safari zako ambazo hazina msingi, hazina umuhimu, unatakiwa uache mwanangu. Maana na wewe ukipotea, mimi sijui nitakuwa katika hali gani. Mtoto mwenyewe ndo kama jicho, na unajua kwamba una umuhimu gani hapa nyumbani. Umenisikia mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa na nakuahidi nitatulia, sitazurura huko tena.
Kijiji chetu hapa kimebadilika sasa hivi. Kijiji kimekuwa kibaya, hatukai kwa amani. Kila tukikaa tunakaa kwa hofu. Uache kuzurura mwanangu. Umenisikia? Kilangizi, nakupenda sana mwanangu.
Niko huru, niko huru, niko huru, niko huru, niko huru.
Mama,
Be mwanangu,
mimi kuna jambo nataka nikuulize.
jambo gani hilo?
Kama unavyoona umri unavyozidi kwenda, mimi nataka nijue babangu kwani ni nani?
Mwanangu, mpaka hapo ulipofikia siwezi kusema kama una baba. Maana baba yako huyu ni kama mzimu. Na amefanya matukio mengi sana hapa kijijini kwa ajili ya kukutetea wewe. Na hata kifo cha babu yako ni yeye aliyesababisha. Kwa matukio yote aliyofanya, waganga ilibidi wamchukue, wamfungie kwenye kichupa na wakamweke kwenye mti mkubwa kule tunakofanyaga tambiko. Teukalangi. Mwanangu.
Wangu niliyemtegemea, kumbe ndo adui yangu. Ana lake moyoni amejiwekea kwa ajili yangu. Hey, chozi la mama yangu linatoka kwa ajili yangu, na yupo rafiki yangu aliyenisaidia. Machozi ya jirani zangu yanatoka kwa ajili.
Ulikuwa unaenda wapi? Na mbona hujaniambia?
Kilangizi, nimepata taarifa zote kuhusu babangu na kuna kitu nakifuata kutoka kwake. Kwa hiyo namfuata babangu.
Nafurahi umejitambua wewe ni nani. Endelea na majukumu yako.
Tia yamefika mwisho, manyanyaso na shida nilizopitia zimefika mwisho.